Tumekuja kujadiliana, kubadilishana mawazo na kutengeneza mwelekeo wa namna kutekeleza sera ya elimu na mafunzo kama ambavyo rais wetu ameagiza. Na kuna swala la miundombinu na swala la rasilimali watu kwa ajili ya kazi hii. Nafurahi tu kusema kwamba tuliokubaliana hapa ni makubwa makubwa sana. Nita highlight kidogo mengi, mengine atazungumza kwenye bajeti yake, kwa hiyo singependa nianze kuyasema kwa jumla yake. Ni kwamba tuna mwelekeo mzuri, tuna matumaini makubwa kwamba rasilimali ambazo tayari tulishaziwekea kwenye mkakati wa kuzitekeleza mpaka 2025 2026 tutazitumia mapema zaidi, na tuna matumaini kwamba kweli utekelezaji utaonekana, wananchi wote wataona. Na kwa hilo ni muhimu kwa sababu shule zinamilikiwa na serikali kupitia TAMISEMI. TAMISEMI ni wepesi katika utekelezaji. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa na Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu. Na jingine ambalo tumejadili hapa ni namna ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote katika maeneo yamepata mafuriko wanaweza wakasoma, hasa wale ambao watakuwa katika kipindi cha mitihani. Nitamwachia Mheshimiwa Mchengerwa atatoa details zaidi kwa sababu leo ametupa heshima ya kutembelea na yale tulizungumza yote anafahamu. Lakini kitu kimoja tu niseme, wataalamu wetu wamefanya kazi kubwa sana. Kwa muda mfupi ambao sisi wawili tulikubaliana kwamba tutakuja kukutana, washatengeneza kijitabu hiki. Kina shule zote ambazo zinahitaji matengenezo Tanzania nzima na kila kata. Ni kitabu hiki kimetengenezwa. Kwa maelekezo tuliyokubaliana wataenda kuhakiki haraka sana kwa ajili ya utekelezaji. Tunajua kata zipi zinahitaji shule, shule zipi ni kubwa ambazo za primary tunaweza tukaongeza kidato cha kwanza mpaka cha nne, shule za sekondari ambazo tunaweza tukaongeza darasa la kwanza mpaka la sita. Kila kitu kimo humu, ni dira ya utekelezaji.
Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.